Msanii wa Bongo Flava Rajab Abdul Harmonize atatakiwa kuilipa benki ya CRDB fidia ya milioni 10 gharama ya kesi ya deni la mkopo wa Tanzania shilingi milioni 103 baada ya kushindwa kulipa kikamilifu mkopo wa shilingi milioni 300 tokea mwaka 2019. Aidha, CRDB na Harmonize walikubaliana kwamba angefungua akaunti ya kibiashara katika benki hiyo kisha kuweka shilingi milioni 100 na kuifanya akaunti hiyo kuwa akaunti yake kuu katika shughuli zake za kibiashara, lakini alikiuka makubaliano hayo. Benki ya CRDB sasa ilifikia uamuzi wa kwenda mahakamani baada ya usumbufu wa ulipaji deni kutokana au kutoka kwa msanii huyo, ambapo mahakama ilitoa wito mara kadhaa kwa msanii huyo lakini hakufika mahakamani. Hivyo basi Harmonize ameshindwa kesi, hivyo basi anatakiwa kuilipa CRDB kwa mkopo ambao alikuwa ameukopa, lakini pia akashindwa kufuata masharti. Sasa bado wakawa wanamuita kwenda mahakamani lakini hakufika mahakamani. Hivyo basi yeye inaonekana kabisa kwamba ameshindwa kesi, hivyo basi anatakiwa kulipa CRDB benki kama pesa ya fidia.
Habari ya mjini ni chekecha mkwanja ya Vodacom. Cheza sasa na ujishindie zawadi mbalimbali kila siku, shilingi 10,000 kama njugu, 50,000 kibao na bodaboda kama zote zinashindaniwa.
Hii ni Global TV, jina langu ni Onesmo Sangalali.
Jinsi ya kujiunga ni rahisi sana. Tuma neno mkwanja kwenda namba 15914. Kushiriki ni 300 tu kwa siku, na hii ni kwa wateja wa mtandao bora wa Vodacom, ambapo watapata nafasi ya kujibu maswali matano. Tena ni marahisi sana. Mfano, Simba au Yanga zinatokea nchi gani? Au mtaje rais wa Tanzania. Ni hivyo tu, unajikuta unaingia kwenye hizo draw bab kubwa. Vigezo na masharti kuzingatiwa. Chekecha mkwanja ni mwendo wa vibunda.